Aliona hakuna vile angezaa mtoto mwingine. Kama hii ndio tabia Mungu alikuwa amepanga mbele.
Mungu aliona labda anizae mmoja lakini niwe na mambo mengi. Maki nafanya mambo mengi sana nafanya.
Mambo mengi. Bro, because hii ndio kitu ambayo umejulikana kuhusu, si ndio? Hii mambo ilianza lini? Ni lini uligundua unaweza kula mawe, unaweza kula chuma, msumari?
Nilikuwa shule.
Eh?
Nilikuwa shule.
Ulikuwa shule gani?
Hiyo siku hiyo nilikuwa nasoma hapo Migori Namba High School, nilikuwa nasoma hapo.
Eh.
Nikasikia njaa na sina pesa. Nikaokota mawe kiasi. Kwani mawe nikikula ikaenda kwa tumbo, sinapata uzito.
Haya.
Nikachukua mawe nikaweka kwa tumbo, nikaenda nikaomba na maji mahali nikakunywa, nikasikia nilimaliza siku 3 bila kuhisi njaa.
Ulikula mawe siku 3 kusikia njaa.
Kusikia njaa.
Kuna mtu uliambia?
Sikumwambia mtu nimekula mawe.
Eh.
Nikasema hivi nirudie nione. Nikarudia. Nikirudia nikiongeza na ugali nasikia yani ni mzito, nashiba vizuri. Nikasema sasa hii niitumie kama kipaji kuliko kula kimya kimya. Siku moja nikakuta wanafanya watu show, nikaomba watu wanani wanatangaza vitu hapo kwa soko.
Eh.
Nikakula ile mawe, nilipokula ile mawe nikapewa pesa. Nikasema kumbe hapa naweza kutengeneza pesa kutumia hii mawe.
Kukula mawe.
Hivi nikijaribu na chuma, maki jiwe na chuma vinaendana. Kama chuma ni ngumu na mawe ni ngumu. Nikijaribu chuma siwezi inaendana. Nikachukua misumari. Nilianza na inchi moja.
Kale kadogo.
Kale kadogo.
Eh.
Nikakula kama nusu kilo.
Unakula kabisa, una meza ama unauma?
Na meza, nakula na meza. Nikamaliza nikaingia inchi 2, inchi 3, inchi 4, inchi 5, inchi 6. Nikala na vijiko. Masifuria.
We, sasa umeenda pabaya. Bro, unakula mpaka masufuria. Sasa hii Christmas utakula sufuria za watu.
Masifuria. Ya unaona kama hata mahali ulivyovaa hivi.
Unaweza wewe.
Ngoja, asipona kataa sasa.
Eh.
Naweza anza kukula kidogo kidogo ambacho uko nacho, unanipa nakula saa kama hiyo, unanipa natafuna, inaisha miwani hiyo. Unaona?
Nyumbani walikuwa wanajua umeanza kula machuma.
Nyumbani wamekuja kujua kama mwaka imeisha sasa. Na nyumbani nilikuwa nakaa tu mimi, wazazi wangu sikukuwa nao. Nilikaa kwa mtu mlezi, mama mlezi.
So wanaanza kuona sufuria zinapotea, vijiko.
Kaanza kuona vijiko kama wamechelewa kupika, mimi naingia jikoni, najisevu kijiko, nikipata kauma hapo najisevu. Siku moja kuna mzee mmoja aliniambia, wewe una meza hivi vitu bado utengeneze, watu wajue unafanya hivi vitu, upata hata kazi. Sasa mzee, mimi nitaanzia wapi? Pa kuanzia hakuna. Akaniambia unaweza kula nini na nini na nini? Kaambia mimi nakula wembe na meza, nakula vijiko, sifuria. Mzee alizima. Muda naongea na yeye amezima.